Sema tu Mheshimiwa Waziri, sisi kama wasaidizi wako tutahakikisha tunawekeza katika elimu ya afya kwa umma, elimu ya lishe kwa umma kupitia vitengo tulionavyo katika Wizara ya Afya, sambamba na kuhakikisha kwamba tunatumia Afya Call Center ile namba 199 ambayo inatoa fursa ya kutoa elimu mbalimbali kwa wananchi ambao wanakuwa wanauliza maswali muda wowote. Naitwa Ntuli Kapologwe, ni mkurugenzi wa huduma za kinga kutoka Wizara ya Afya. Kwa hivi sasa tafiti zinaonyesha kwamba magonjwa yaliyo mengi yanatokana na masuala ya ulaji au lishe ambayo sio sahihi, na ukiangalia takwimu tulizonazo ni kwamba bado hali ya udumavu nchini ni kubwa, lakini na magonjwa yanayotokana na lishe ni mengi zaidi. Uwepo wa mwongozo huu utasaidia sana wananchi wa makundi mbalimbali kuweza kujua namna ambavyo wanaweza kutekeleza swala zima la ulaji pamoja na swala la matumizi mbalimbali ya chakula. Kumekuwepo na watu mbalimbali katika jamii ambao wao wanatoa elimu mbalimbali ambazo nyingine ni elimu potoshaji. Kwa hiyo kupitia mwongozo huu wa taifa wa chakula na ulaji utasaidia sana kuondoa mambo mbalimbali, na ndio maana Wizara ya Afya imejipanga sasa kupitia platform mbalimbali, kupitia wakuu wa mikoa, kupitia waganga wakuu wa mikoa na pamoja na kamati za uendeshaji wa shughuli za afya za mikoa, ambazo ndani ya kamati hizo kuna wataalamu wa lishe, kupitia ngazi ya halmashauri na timu zao, wakurugenzi wakuu wa wilaya. Mwongozo huu utafika mpaka ngazi ya jamii kupitia elimu ya umma kwa umma, lakini pia kupitia call center yetu. Call center yetu ni 199 ambayo inasaidia sasa kufikisha jumbe mbalimbali. Wananchi ambao watakuwa hawajaelewa watatumia call center yetu kuweza kupata ufafanuzi wa namna bora kuweza kutumia mwongozo huu, na sehemu ambayo hawajaelewa vizuri kuweza kupata ufafanuzi mbalimbali. Kwa sababu kwa hivi sasa kuna maelekezo mengi mitaani, kuna watu wanaacha baadhi ya makundi ya vyakula au ulaji wao sio mzuri, watu hawafuati ratiba ya ulaji, lakini kupitia mwongozo utakwambia ni chakula gani unatakiwa ule ili uweze kupata nguvu, chakula gani kinasaidia katika kujenga kinga ya mwili, chakula gani kinasaidia kuleta madini joto mwilini au joto mwilini. Sasa hii elimu inaonekana ni kama ya kawaida, lakini wananchi walio wengi bado uelewa wao kuhusiana na masuala ya chakula na ulaji ni mdogo. Kwa hiyo huu mwongozo ndio tiba na ni mwarobaini katika kutatua changamoto za elimu mbalimbali ambazo zinatolewa katika ngazi ya jamii na baadhi ya watu ambao sio wataalamu katika eneo hili.